Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu daral intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mannanu bin-ni'amil jisam, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil anam, wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu kuhusiana na darasa yetu ya sala insha Allahu ta'ala, leo tutakwenda kuangalia shurutu sihhati salati, sharti ambazo zinaifanya ibada ya swala ya Muislamu iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awwalu, tukianza na sharti la kwanza, at-taharatu min al-hadathi wan-najasi. Tutaangalia usafi au tahara kutokamana na hadathi kubwa na hadathi ndogo, na vile vile kutokamana na utahara kupitia najisi. Alfaru alawwal, tukiangalia tawi la kwanza, hii tahara imegawanyika katika njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ningependa kutoa faida hii kupitia faida tofauti tofauti ili niweze kufaidika mimi mzungumzaji pamoja na wewe ambaye unayeniangalia na kunisikiliza insha Allahu taala. Alfaru alawwalu, tunaangalia tawi la kwanza au sehemu ya kwanza kutokamana na tahara. At-taharatu min alhadathi al-asghari wal-akbari, tunaangalia usafi kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni ile ambayo inayomlazimu Muislamu aweze kutawadha, lakini hadathi kubwa ni ile ambayo inamlazimu Muislamu kuweza kuoga. Kama mfano amepatwa na janaba, hii ni kwa mwanamke na kwa mwanamume, huwa wanatakiwa kuoga baada ya tendo la ndoa kama hilo, au mtu kupata janaba kwa njia yoyote katika utokwaji wa manii, au vile vile mwanamke anapokuwa mathalan ameingia hedhini, inapokuwa ile hedhi yake imekata, lazima aoge, ile ni hadathi kubwa. Au pengine ameingia kwenye damu ya uzazi, ametaharika, mwanamke yule anatakiwa afanye nini? Aoge katika kutoka kwenye ile hadathi kubwa. Sasa tunaangalia at-taharatu min alhadathi al-asghari wal-akbari, tahara kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. At-taharatu min alhadathi al-asghari wal-akbari, tahara kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa, shartun fi sihhati salati, ni sharti katika kukubalika swala, kwamba swala haiwezi kukubalika sharti mtu awe yupo sawa kutokamana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitabi, kwanza tunaangalia kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabihi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, idha kumtum ila salati, pindi munaposimama kwa ajili ya kuitekeleza swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya hii. Hapa moja kwa moja inatuonyesha ya kwamba yule ambaye anahitaji kuitekeleza ibada ya swala, Basi anatakiwa kwanza afanye nini? Atawadhe. Kaangalie Suratul Maida aya nambari 6. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa in kuntum junuba, na pindi nyinyi Waislamu munapokuwa na janaba, fataharu, jitaharisheni. Kwa hiyo hii dalili ya pili nayo inasimama juu ya hadathi ambayo ni kubwa. Yule ambaye atakuwa yupo na janaba, amestarehe na mke wake au kalipata janaba kwa njia yoyote ile, anatakiwa asiitekeleze ibada ya swala mpaka afanye nini? Aoge mwanadamu kama huyo. Kaangalia Suratul Maida aya nambari 6. Thaniyan mina sunnati, tuangalie upande wa pili wa dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, la tuqbalu salatu man ahdatha, haikubaliwi swala ya yule aliyepata hadathi, hata yatawaddaa, mpaka atawadhe. Mathalan, mtu alikuwa na udhu kisha baadaye akapata hadathi. Hadathi ambayo tunayoikusudia hapa ni ndogo au wakati mwingine ni hadathi kubwa. Ukija katika hadathi ndogo, yule mtu aliamua kuingia wapi? Kuingia chooni kwenda kujisaidia. Anapokwenda kujisaidia tayari moja kwa moja, kama alikuwa na udhu, udhu umefanya nini? Umeharibika. Kwa sababu kuharibika udhu, ima kitoke kitu sehemu ya siri ya nyuma au kitoke kitu sehemu ya siri ya mbele. Sasa anapokuwa ametokwa na kimojawapo, hali ya kuwa alikuwa na udhu awali, udhu wake umefanya nini? Umeharibika. Kwa maana hiyo, baada ya kujisafisha akatoka, anapotaka kuingia ibada ya swala hawezi kuingia kwenye ibada ya swala mpaka afanye jambo la kutawadha. Biduni wudhu la tuqbal sala, pasi na udhu swala yake itakuwa haikubaliwi. Na kuna mtu anaweza kutoka nyumbani huko, nafikiri hii ni qillatul ilmi, ni kwa sababu ya uchache wa elimu. Nilipewa hiyo kesi pia, mtu ametoka nyumbani huko ashatawadha, alipokuja hapa msikitini akahisi haja ndogo, kisha akaamua kuingia chooni au msalani. Ametoka chooni, anatakiwa aende akatawadhe, anaingia moja kwa moja msikitini. Kuna bwana akamuona akamwambia, ah, wewe si watoka chooni, mbona usiende kutawadha? Anamwambia alikuwa nishatawadhia nyumbani bwana. Wakati kuingia kwake chooni akaitekeleza ile haja, udhu umefanya nini? Umeharibika. Kwa hiyo mtu hawezi kuingia kwenye ibada ya swala biduni wudhu, pasi na kuwa na nini? Na udhu. Au vile vile mathalan mtu alikuwa na udhu wake akaenda zake nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani akamtamani mke wake, na maanisha siku ambazo kwamba sio za Ramadhani. Tumeelewana vizuri. Alipofika nyumbani akamtamani mke wake, akakutana naye kwa ajili ya tendo la ndoa, tayari udhu umefanya nini? Umeharibika pale. Lakini pia yuko na kitu cha pili ambacho kinachoitwa nini? Janaba. Hapo amekusanya mambo hayo mawili, alhadathu la asghar walhadathu la akbar, hadathi ndogo ya kutokuwa na udhu na hadathi kubwa mpaka afanye nini? Aoge lile janaba alilokuwa nalo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tuqbalu salatu man ahdatha, haikubaliwi swala ya yule ambaye atapata hadath hata yatawaddaa, mpaka atawadhe. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 225. Tunaangalia hadithi ya pili katika upande huo huo. Ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake. Qala, amesema Inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika yangu mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, akisema la tuqbalu salatun, haikubaliwi swala bighairi tuhurin, pasipokuwa na udhu. Yoyote ambaye hana udhu swala yake haiwezi kukubaliwa. Wala sadakatun min ghululin, wala haikubaliwi sadaka inayotokamana na wizi. Yani mathalan mtu ameamua kwenda kumdhulumu mtu mali yake, au mtu amekwenda kufanya ujambazi akaiba fedha za kutosha. Baada ya kuwa ashaiba zile fedha, katika fikra na mawazo yake ambayo ni ya chini kabisa, anaona ili kuitakasa mali yangu na kuisafisha hii mali, wacha niamue kuitoa sadaka baadhi ya mali niloiba, wacha niamue kujenga msikiti au madrasa au kufanya jambo lolote la kheri, akiwa na akili, akiwa na mawazo na fikra ya kwamba anaisafisha ile mali yake, sadaka hiyo haikubaliwi, na pale pale bado hukumu ipo ya kwamba wewe ni mwizi, umeiba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala sadakatun min ghululi, wala sadaka mtu ambayo ataamua kuitoa ya wizi haiwezi kukubalika amama Allah. Tusijidanganye kabisa shehe. Na mbali na hivyo kwamba ni mali ambayo umekwenda kuiba, wakati mwingine mtu ameamua kujiingiza kwenye biashara ya madawa ya kulevya, ima anauza bangi ama anauza cocaine, tuelewana vizuri eh? Anauza kitu ambacho ni cha haramu, pombe. Wako baadhi ya Waislamu wanauza pombe na wanajidanganya biashara hii wanayoifanya, wanapotoa sadaka ya kwamba sadaka zao zinafanya nini? Zinakubaliwa. Hakuna sadaka inayokubaliwa amama Allah ikiwa asli ya sadaka ile, ikiwa asli ya mali ile inatokamana na chumo ambalo ni la haramu. Hakuna hata siku moja. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 224. Thaniyan min al-ijma, tunaangalia dalili upande wa pili kupitia makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana watu waliopewa ilmu, ala anna salata, ya kwamba hii swala la tujziu illa bitaharatin, haiwezi kukubalika isipokuwa mtu awe safi. Idha wajada almar'u ilaiha asabila, ni pindi atakapoweza yule mwenye kutaka kuitekeleza ibada ya swala kuiendea tahara hiyo na usafi huo. Tuelewana Kiswahili eh? Ikiwa mathalan wataka kuswali na una uwezo wa kupata maji ya kuweza wewe kutawadha uswali, basi watakiwa ufanye nini? Utawadhe ndiyo uswali. Kama itakuwa tahara hiyo una uwezo na kuna urahisi wa kuifanya ndio uswali, basi unatakiwa uifanye tahara hiyo. Usipoifanya swala yako haikubaliki. Nenda kwenye kitabu Al-Ijma'u Libni al-Mundhir ukurasa ni wa 33. Al-Far'u Thani, tumehama hapo tunaenda tawi la pili katika mfumo wa sharti hilo hilo la kwanza la tahara, tunaenda katika tawi la pili, swalatul muhdithi nasiyan. Tunaizungumzia swala ya yule aliyepata hadathi na akawa amesahau kama alipata hadathi. Tumeelewana vizuri? Yaani mathalan mtu alikuwa na udhu, lakini baada ya kuwa na udhu alikwenda chooni akafanya harakati zake chooni, au alikwenda akakutana na mke wake kwa ajili ya tendo la ndoa, lakini hakumbuki ya kwamba aliweza kupata ile hadathi ndogo au hadathi kubwa. Yeye akaingia kwenye swala tu, Allahu akbar, akiwa na imani ya kwamba mimi nipo sawa, sina tatizo. Tunamzungumzia mtu huyu, naye swala yake ni vipi?
Man salla bighairi taharatin nasiyan, mwenye kuswali pasi na kuwa tahara hali ya kuwa alisahau, au jahilan bihadathihi, au alikuwa hajui kama yeye amepata hadath, fa alayhi al-i'adatu, anatakiwa ailipe hiyo swala, airudie kwa ufupi. Tumeelewana vyema? Umetoka nyumbani kule, waja zako msikitini hapa, umesahau ya kwamba mimi nilipata hadathi, nilikwenda haja ndogo ama haja kubwa, ina maana udhu sina. Wewe ukaswali Allahu akbar, ukija ukitoa salamu sasa, ikiwa umetulia vizuri, unakumbuka ya kwamba mimi nimeswali biduni udhu, nimeswali pasi na kuwa na udhu. Unaambiwa unatakiwa moja kwa moja uirudie hiyo swala, kwa maana hiyo hiyo swala haipo. Tumeelewana vizuri hapo? Naam. Ad-dalilu min al-ijma, dalili ni makubaliano ya maulama. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, man nasiya taharata al-hadathi, mwenye kusahau kujitaharisha kutokamana na hadath, wa salla nasiyan, na akaswali hali ya kuwa amesahau, fa alayhi an yuida salata, ni juu yake airudie tena hiyo swala, bitaharatin, kwa tahara, bimaana akiwa safi. Umeswali hali ya kuwa haupo safi, hali ya kuwa umesahau, baada ya kukumbuka ya kwamba niliswali sikuwa safi, unatakiwa urudie hiyo swala yako, kwa sababu hakuna swala hapa, bila nizai, bila ya ugomvi wowote. Hiyo ndiyo hukumu ya maulama. Umesahau ukaswali biduni tahara, wewe unatakiwa urudie hiyo swala. Nenda kwenye Majmu'ul Fatawa kitabu nambari 22 ukurasa ni wa 99. Alfaru thalith, tunakwenda tawi nambari 3 katika upande wa tahara bado. Faqidu tahuraini, tunamzungumzia mtu sasa ambaye ameyakosa maji na ameukosa mchanga. Halo, tuelewana? Kwa sababu mtu akikosa maji, kinachosimama badala ya maji ni nini? Si ni mchanga. Sasa mtu huyu anataka kuitekeleza ibada ya swala, hana maji wala mchanga pia hana. Sasa mtu huyu anaswali vipi au anajitaharisha vipi? Man lam yajid ma'an wala turaban, yule ambaye hatopata maji wala mchanga, au munia minhuma, au amekatazwa kuvitumia vitu viwili hivyo, lisababin mu'tabarin, kwa sababu ambayo inaingia akilini na inapatikana ibra ndani yake juu ya hiyo sababu, swalla ala hasabi halihi, ataswali kulingana na hali yake aliyokuwepo. Wala i'adata alayhi, wala afai kuirudia hiyo swala. Mathalan, nipo safari au upo safari, maji uliokuwa nayo ni kijichupa tu, maji yale ni ya kunywa. Wakati wa swala umefika, ukisema utayatumia haya maji kutawadhia, utaumia nani? Na kiu. Ukasema haya maji mimi nitatumia kunywa, lakini siwezi kuyatumia kutawadhia. Hapa sheria inakuruhusu utumie mchanga, utayamam kwa kupitia nini? Mchanga, ili uweze kuitekeleza ibada ya swala. Au vile vile mathalan, sote sisi ni wanadamu, tumekwenda tukateleza, tukafanya makosa, tukajikuta tuko prison. Allah atuhifadhi insha Allah. Kule waitisha maji, bwana naomba maji nitawadhe, waambiwa hapa hakuna maji wala hakuna nini hapa. Tuelewana Kiswahili hapa? Sasa hapo mchanga hakuna, maji hakuna, waswalije sasa hapo? Utaswali kulingana na hali uliopo, kwa sababu ukuta wenyewe ambao pia sheria inakuruhusu kutumia kutayamamu asli ya mchanga. Ukuta si asli ya mchanga, lakini ukuta wenyewe ndio watu wanyaumo umo.
Wakojoa humo humo, ukiangalia usafi wenyewe hakuna. Utatumia huo ukuta kutayamam, utaswali biduni wudhu, biduni tahara, utaswali na swala yako itakubalika. Huu ndio Uislamu. Yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yoyote ambaye atakosa maji au mchanga au amekatazwa vyote viwili hivyo, bisababin mu'tabarin au lisababin mu'tabar, kwa kupitia sababu ambayo yaingia akilini, swalla ala hasabi halihi, ataswali kulingana na hali aliyokuwa nayo, wala i'adata alaihi, wala hafai kuirudia hiyo sala, bimaana imekubalika amama Allah. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya watu wa Ahmad ibn Hanbal. Wa qawlun lishafi'iyyati, na kauli upande wa Imami Shafi. Wa huwa ikhtiyaru al-Bukhari, na pia ndiyo kauli ambayo na msimamo ameusimamia Imamu al-Bukhari. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 12 ukurasa 487. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 235, 253 afwan. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 279. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Rajab, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 29. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu wa kumcha Allah. Tumeelewana vizuri hapo? Mimi na wewe tunatakiwa tumche Allah jalla fi ula kadiri ya nguvu na uwezo aliotupa Allah wa kumcha nani? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Taghabun aya nambari 16. Waqala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hawezi kuipa uzito Allah nafsi isipokuwa nafsi kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo kama uwezo wako wewe ni kuswali biduni wudhu, umekosa mchanga, umekosa maji, utaswali kama ulivyo na swala itafanya nini? Itakubalika moja kwa moja. Kaangalia Suratul Baqara aya 286. Wajhu dalalati min alayatain, tuangalie mwongozo wa dalili kupitia hizi aya mbili. Anna sharia, hakika ya sheria, asqata anna, imeanguka kwetu sisi, ma la nastati'u mimma amarana bihi, kwa yale ambayo hatuyawezi kutokamana na tulioamrishwa. Nitawekea wazi inshallah. Anna sharia, hakika ya sheria, asqata anna, imeanguka kwetu sisi, ma la nastati'u mimma amarana bihi, kwa yale tusiyoyaweza, kwa yale ambayo yako nje ya uwezo wetu, katika yale tulioamrishwa na Allah. Wa abaka alaina ma nastati'u, na yanabaki kwetu yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Narudi pale pale, mtu anapotakiwa kutawadha anatakiwa atumie nini? Maji, si ndio? Ikiwa mathalan ametafuta maji ameyakosa, na sheria alikuwa imembana atumie maji, lakini ameyakosa maji akapata mchanga, sheria hapa inaanguka ya kutumia maji, sasa inakubana ya kutumia mchanga. Tumeelewana? Na umetafuta mathalan pengine hata huo mchanga umekosa, sheria hapa moja kwa moja inaanguka, inakufanya wewe uswali pasipo na kuutumia mchanga wala maji, kwa sababu hilo ndilo liko ndani ya uwezo wako. Hiyo ndio sheria inavyotaka. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalla libni Hazmi, Kitabu nambari 1 ukurasa ni 363. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hajataka Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi Waislamu awafanyieni uzito. Adinu yusru ya jamaa, dini ni nyepesi. Allah hajataka kutufanyia uzito katika upande wa hii dini. Nenda kwenye Suratul Maida aya nambari 6. Waqala aidan, na amesema kwa mara nyingine Allah, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, na wala hajajalia Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi katika upande wa dini uzito wowote. Hakuna uzito shekhe. Tujalie mathalan shekhe, eh? Alfajiri umeamka watapatapa watafuta hita uchemshe nini maji uende ukaoge janaba, sawa? Umestarehe na mke wako usiku, umeamka ile alfajiri ndio kuadhiniwa pengine adhana ya kwanza ya pili, watakiwa uoge janaba kisha utawadhe uende msikitini. Lakini ukiangalia sehemu yetu ya Nairobi, baridi iko juu. Kuna wakati baridi inakuwa juu mpaka unaona barafu barafu. Tuelewana vizuri? Sasa ukija ukiangalia stima hakuna ya kukufanya wewe uchemshe maji kwenye hita. Je, utaamua kuingia bafuni na maji baridi ukajitie maradhi? Kweli? Haiwezekani, si ndio manake? Kwa maana hiyo, moja kwa moja ile sheria ya kukulazimisha wewe utumie yale maji uoge janaba imefanya nini? Imekufa kifo cha kawaida. Sasa inakuja sasa utumie mchanga, sawa shekhe? Mchanga ule wa utafuta wewe, kila ukiangalia sipati mchanga. Tuelewana vizuri eh? Sipati mchanga, nimekosa maji, nimekosa mchanga, nafanyaje sasa? Kama nyumba yako ni ya ukuta shekhe, utafanya nini hapo? Utatayamam. Kutayamamu kwako unatayamamu kuondoa ile hadathi kubwa pamoja na ile hadathi ndogo. Ukishatayamamu tu, na hapa katika kutayamamu watu wengi wanafeli. Mimi nilikuja kumuona bwana mmoja, simtaji jina, anatayamamu mpaka miguu. Shekhe ameanza yani, amekuja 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 mpaka miguu. Sasa nikauliza, yani nikajiuliza swali, kutayamamu ni huku kweli? Nikasema ama kweli watu kuna haja ya kusoma. Shekhe, kutayamam ni sehemu ngapi ya jamaa? Ni sehemu mbili tu, ni uso pamoja na mikono miwili. Shekhe, unapiga ukuta wako ya kwanza unafuta, unapiga ya pili unafuta mkono wa kulia, unafuta mkono wa kushoto. Tayari kama ulikuwa na janaba, janaba limeisha, wewe unaweza kwenda kuswali shekhe. Sijui kama tuelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kuna makosa watu wanayafanya. Na je, Mtume alitayamam kwa kupitia ukuta? Naam, Mtume ashawahi kufanya kutayamam kwa kupitia ukuta. Lakini mathalan haya, ukuta mwenzangu siwo, ni mabati, wafanyaje? Hakuna ukuta ambayo asili yake ni mchanga. Maji umekosa, mchanga umekosa, haya wafanyaje shekhe? Halo, tumesoma hapa, sheria inakuruhusu utakwenda kuswali kama ulivyo, kwa sababu tayari sheria imekuruhusu kufanya hivyo. Lakini ikiwa utakuwa umekosa vitu hivi vya kuweza kujitaharishia. Tumeelewana vizuri hapo eh? Naam. Kaangalie Suratul Hajj nambari 78. Thaniyan min sunna, tuangalie sehemu ya pili, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdullah al-Ansari, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wajuilat liya al-ardu tayyibatan tahuran wa masjidan. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajuilat liya al-ardu, na nimejaliwa mimi Muhammadi hii ardhi, na nimefanyiwa mimi Muhammadi na Allah hii ardhi, tayyibatan, kwanza ni nzuri, Tahuran, na ni safi, ina uwezo wa kumtaharisha mtu akiwa na hadath au akiwa na chochote ambacho kinamhitaji ajisafishe. Wa masjidan, na pia hii ardhi kwangu nimejaliwa mimi ni msikiti. Fa ayyuma rajulin, mtu yoyote katika ummati wangu, adharakatuhu salatu, imempata yeye swala, swalla haithu kana, ataswali kwa hali aliyokuwa nayo. Hali yoyote ambayo itampata anatakiwa aswali kwa hali aliyokuwa nayo. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 335, Muslim kwa nambari 521. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna qawlahu sallallahu alayhi wasallam, hakika ya kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma rajulin min ummati, mtu yoyote katika huu umma wangu, adrakatuhu salatu, imempata yeye swala, falyusalli, na aswali. Mwongozo wa dalili tunaopata ni upi? Hadithi hii amun, inakusanya na inaingia kila sehemu, kwenye hadathi ndogo, kwenye hadathi kubwa, tuelewana vizuri, inaingia kila sehemu. La yakhruju anhu shay'un, hakutoki chochote katika hadithi hii. Chochote kinafanya nini? Kinaingia hapo ndani. Faman istataa tatahura bilma'i fa'ala, yule ambaye ataweza kujitaharisha kwa kupitia maji afanye. Waman istataa tatahura bitayammumi fa'ala, na yule ambaye ataweza kujitaharisha kwa kupitia kutayamamu na afanye. Waman lam yastati, na yule asiyeweza, salla ala hasabi halihi, ataswali kwa hali aliyokuwa nayo. Liannahu, kwa sababu ata bima qadara alayhi, amefanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wake. Fawajaba an yakhruja anil uhdata, ikamlazimu yeye atoke katika ile dhamana aliyokuwa nayo, kwa sababu huwezi kuswali biduni wudhu wa biduni tahara. Tuelewana vizuri? Chochote ambacho kitapatikana utoke kwenye hiyo dhamana, basi unatakiwa ukifanye ili uweze kutoka kwenye hiyo dhamana. Sasa hapo utarukia wapi? Hauna sehemu ya kuruka shehe. Maji ni baridi alfajiri, ukaona hapa haiwezekani, stima hakuna, tafuta mchanga utayamam, tafuta ukuta utayamam, habari imeisha. Hakuna mchanga, hakuna ukuta, jisweke msikitini swali, na moja kwa moja swala itafanya nini? Itakubalika kisheria. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'u Libn Uthaymin, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 30, ukurasa ni wa 390. Wa fi Sharhi al-Kabiri li Shamsuddin ibn Qudama utapata kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 254. Ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Bado tuko kwenye sharti la kwanza la nini? At-taharatu min alhadathi wan najasi, kujitaharisha kutokamana na nini? Na hadathi, iwe kubwa au ndogo, au kujitaharisha kutokamana na najisi. Insha Allahu taala kesho tutakuja kuangalia at-taharatu minan najasi, kujitaharisha kutokamana na upande wa nini? Wa najisi.